Kundi ya kombe la shirikisho mnaenda kukutana na timu kubwa ambazo zina historia ya Casablanca, El Masry. Kama Namungo mnajipangaje kuelekea katika hii hatua ya makundi?
Sisi kwanza faraja yetu ni kwenda kwenye hatua ya makundi. Ukubwa, uzoefu, kila kitu havipatikani bila kuwepo. Kwa hivyo sisi uwepo wetu kwenye hiyo hatua maana yake unatutambulisha na sisi Namungo ni watu wa namna hiyo. Hatuwezi tukawa hatupo huko alafu tukaonekana sisi ni watu wa namna hiyo. Na niwaambie tu ili niliseme wazi kwa Watanzania wote, hatua ya makundi Afrika mnabaki timu 16 Champions League, timu 16 Confederation. Ase huko huwezi kukutana na timu nyepesi. Hauwezi kukutana na timu nyepesi. Huwezi kuikuta Ujenzi Rukwa kwenye hiyo hatua. Huwezi kuikuta Meko ya Mbeya kwenye hiyo hatua. Huwezi kuikuta timu ya Afya ya Peramio kwenye hiyo hatua. Hiyo ni hatua ambayo unakwenda kukutana na majianti. Huyu tunayemtoa ni bingwa wa Angola. Huyu kwenye kila kitu nje ya kiwanja ni mkubwa kuliko timu yoyote Afrika Mashariki. Kwenye kila kitu nje ya kiwanja. Sisi tunakwenda tunamtoa. Kwa hivyo tunakwenda kuandikisha hiyo rekodi yetu. Agosto ni kubwa kuliko Pyramid. Agosto ni kubwa kuliko Nkana. Kwenye kundi letu timu inaweza kuwa kubwa kuliko Agosto, inawezekana ni Casablanca peke yake. Kwa hivyo sio kitu ambacho sisi kinatutia hofu sana. Na tunawezaje kuwa wazoefu? Tunawezaje kuwa wakubwa? Lazima twende. Namungo tunakwenda hatua ya makundi. Hakuna timu yoyote Tanzania iliyowahi kushiriki kwa mara ya kwanza michuano ya Afrika kwenda kwenye makundi. Sisi ndio wa kwanza. Sisi ndio wa kwanza. Yaani historia iko hivyo. Anaibisha Yanga kwenda makundi mara ya kwanza anashiriki, Simba kwenda makundi mara ya kwanza anashiriki. Sisi ndio wa kwanza kwenda makundi mara ya kwanza tunashiriki. Historia iko hivyo. Anayebisha abishane na hiyo historia. Sisi tumeshaiandika.
Tayari mmeingia kwenye makundi. Nafasi yenu mnaiona wapi katika lile kundi?
Sisi bahati nzuri mara zote tunasema tunavuka mto tukikaribia daraja. Nafasi yetu sisi kwenye hiyo kundi utaiona baada ya kukamilika mechi 6. Tunaanza na Casablanca away, tunarudi nyumbani, tunacheza mechi 2 na Nkana na Pyramid. Kitakachotokea kitakuwa historia. Tunakwenda kuandikisha historia yetu, tunakwenda kuandikisha. Kumpiga huyu goli 7 sio kitu cha mzaha. Tunakwenda kutengeneza historia yetu Afrika.
Mechi ya kwanza ya Agosto mmeshinda magoli 6-2. Leo mmeshinda, mmefungwa 3-1. Ni kwamba mmekuwa mmeridhika, mmekuwa mmeona mmeshamaliza kazi, na kama hiyo ndivyo hivyo, mnajipangaje katika hatua ya makundi, kwa sababu nadhani mechi zitazidi kuwa ngumu kuliko na hizi?
Niseme kitu kimoja kwamba kwenye mchezo wa kwanza tuliingia, tulikuwa na mchezo mzuri, tulicreate nafasi nyingi, tukapata magoli 6. Leo hatukuwa na mchezo mzuri sana, hatukucreate nafasi nyingi sana. Namungo ni timu ambayo inaweza ikafungwa. Anafungwa Bayern Munich, anafungwa Liverpool, anafungwa Barcelona, who is Namungo? Kwa hivyo sisi leo tumepoteza mchezo, lakini tumequalify kwenda makundi, ambayo hii ndo ilikuwa goal number 1. Hii ndio objective number 1. Tumeitimiza. Hapa ninavyozungumza na nyinyi, sisi tuko group stage ya Afrika. Zimebaki timu 16 tu, kuanzia South Africa mpaka Egypt, kuanzia Ethiopia mpaka DRC, na ukikatiza hapa katikati zimebaki timu 16 tu. You can imagine. Namungo mmoja wapo kati ya hizo timu zilizobaki.
Neno moja kwa watu wa Ruangwa, unawaambia nini sasa?
Moja, tunawashukuru sana, wao ndio wanaotupa support kubwa pamoja na watu wengine wote. Lakini ukisema Namungo lazima useme Ruangwa, lazima useme Lindi, lazima useme Kusini, unasema Tanzania, sasa hivi unasema Afrika, kwa sababu tumeshafika huko. Moja nawapa hiyo, lakini mbili tunawaambia kazi imeanza. Yaani kama tulikuwa tumefanya kazi kubwa sana, kazi imeanza. Jamani, kitu tunachokifanya sisi, season moja ya competition ya Afrika, Namungo inakwenda kucheza michezo 12. Kuna timu zimekwenda mara 4 hazijatimiza michezo 12. Hii sio mzaha. Kuna timu zimekwenda mara 3 hazijatimiza michezo 12. Mara moja unacheza michezo 12, sio mzaha, sio jambo dogo. Yaani michezo 12, kwa mfano kwenye Azam Sports Confederation Cup michezo 7 tu unakuwa bingwa. Sisi tunakwenda kucheza michezo 12 Afrika. Hiki sio kitu kidogo. Sisi tunapaswa tupewe heshima yetu. Kama kuna keki ya taifa, kipande kimoja chetu Namungo.
Shukrani.
Asante sana.